Alhamdulillah, alhamdulillah wakafa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah wastafa, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in alladhina tabi'u sabila Allah waqtafa. Amma ba'du, usiku ibadallah wa usi nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakuhusieni enyi wapenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila kujisahau mimi kumwomba Mwenyezi Mungu anijalie niwe ni mwenye kutekeleza yale ninayowahusieni. Leo tena bado nitakuwa kwenye hutuba ile ile ya kuzungumzia nguvu 11 ambazo Waislamu tumezipoteza. Leo tunaingia kwenye kusherehesha sehemu ya tatu, na ushereheshaji huu itakuwa ndio mwisho. Sehemu zilizobaki 8, kila mmoja atakuwa tayari kishapata mwanga, angalau anaweza kuzisherehesha. Waislamu tumepoteza nguvu 11 kwa makusudi mazima. Tumezungumza nguvu ya kufikiria, nguvu ya kuangalia, na leo nitajaribu kugusia nguvu ya uchumi. Nguvu ya uchumi ni nguvu ambayo Waislamu tumeipoteza. Tunao wazee hapa ambao wanakubali kabisa kwamba Uislamu ndiyo dini ya mwanzo kuingia mijini, lakini leo Uislamu mjini unakuwa hauonekani, zinazoonekana ni dini zilizokuja nyuma yake. Kwa hiyo tunazungumzia nguvu ya uchumi. Waislamu tumepoteza nguvu ya uchumi. Aya zinazozungumzia uchumi kwenye Qur'ani ziko nyingi, takriban ya 30 zinazungumzia uchumi, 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 uchumi. Na hotuba hii mmeona naizungumza kwa hima kubwa na ninachukua muda mrefu kwa sababu ni miongoni mwa hotuba ambazo zimetelekezwa na makhatibu wengi, hazizungumzwi. Ukiangalia kiama kule, ukiangalia kaburini, maswali ya kaburini yanaulizwa kuhusu dini. Mtu ataulizwa kuhusu dini, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Hili swali litakuwa gumu kweli kweli. Dini yako wewe ni dini gani? Jibu sahihi linajulikana, lakini ni kweli utaweza kuzungumza kwamba Uislamu ndio dini yangu? Wakati tulipokuwa duniani Uislamu wenyewe tulikuwa tunaugawa vipande vipande. Kwa hiyo tunazungumzia nguvu ya uchumi. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Sura Al-Baqara aya 261, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habba wallahu yudha'ifu man yasha wallahu wasi'un alim. Suratul Baqara aya 61. Na ukiangalia nguzo za Kiislamu, nguzo zote za Uislamu zile tano, nguzo za nje za Uislamu za nje ziko tano, lakini Uislamu pia una nguzo za ndani. Nguzo za nje ziko tano, lakini Uislamu unazo nguzo za ndani. Nguzo zote za Uislamu ni uchumi. Nguzo zote za Uislamu ni uchumi. Tunaona inakuwaje kwenye shahada uchumi uko wapi? Kwenye shahada kuna uchumi? Ona shahada hapa hamna uchumi. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kuna uchumi hapa? Uchumi upo. Mwenyezi Mungu anasema inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Wale ambao walioikubali la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, Mwenyezi Mungu anafanya nao biashara. Ni uchumi. Ukija kwenye swala ni uchumi. Swala utahitaji maji, tunalipia. Swala tunahitaji umeme kama hivi, tutumiane ili tufanye juma, ni uchumi. Swala inahitaji mtu avae, ni uchumi. Swala itahitaji misala, ni uchumi. Zaka ndio usiseme. Swaumu uchumi. Kuna kufuturu, kufuturu ni uchumi. Kula daku ni uchumi. Kuna zakatul fitri ni uchumi. Hija inajulikana. Lakini leo Waislamu tumehama, hatuzungumzii uchumi, na nitagusa, na kama mtaona inawapendeza, tukimaliza darsa la kuzungumza adabu za anayeswali Ijumaa, tunaweza kuzungumzia somo la uchumi tu peke yake. Mtaona atakapokata miaka na mikaka, mpaka hadithi inayotumika leo, idha mata ibnu adama inqata amaluhu, ni uchumi. Hadithi hii imekuja kwenye uchumi, sababu nurudi. Aya zinapotoka aya zina sababu nuzuli, inapotoka hadithi ina kitu kinaitwa sababu wurudi. Aya, hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam kuja kuisema, alisema baada ya vita vya Khaibar, pale ambapo Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipokwenda vitani, katika vita alipopata yeye alipata ardhi, alipata mgawanyo wa ardhi, shamba. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi katika vitu nilivyopata ambavyo ni vizuri katika vita vya Khaibar ni shamba, unaniamuru nilifanyeje ya Rasulullah? Mtume akamwambia mali ni yako, uamuzi ni wa kwako. Umar bin Khattab radhiallahu anhu akasema baada ya vita vya Khaibar, nimelitoa shamba hilo na ardhi hiyo iwe ni wakfu fi sabilillah. Aliposema hivyo ndio Mtume akasema idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalatha sadaqatun jariya. Hadithi inakuja kumpongeza Umar bin Khattab kwa sababu amepongeza uchumi. Kwa Mwenyezi Mungu anasema mathalu ladhina, na tunaposema mathalu, wanachuoni wa tafsiri wanasema mathalu zina aina mbili.
Kuna mathalu kamili na mathalu dhahiri. Kuna mfano wa kujificha na kuna mfano wa wazi. Mwenyezi Mungu anasema mathalu ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wazi, mfano ulio wazi, mfano wa kuigwa. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, ni kuwaiga wale ambao wanatoa mali zao kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa dini ya Mungu. Anasema mfano watu hao wanapokuwa wanatoa kamathali haba, ni kama mfano wa mtu ambaye kapandikiza ardhini punje moja tu. Alipoweka punje moja, ambata kisaba sanabila, punje ile ikaota kama ni ya muhindi. Ulipotoka muhindi ukawa muhindi una mashuke saba. Nikisema mashuke saba ni lile hindi zima. Muhindi mmoja ukawa una mahindi ile shuka zima saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu haba, katika kila shuke moja kukawa kuna punje 100. Kwa hiyo 100 mara saba, 700. Huu ni mfano wa watu ambao wanaendeleza uchumi wa dini. Wanapopigania uchumi wa dini, wakitoa moja, kama mtu anavyotoa kwenye kapu letu hapa. Unataka uchumi wa dini, uchumi wa msikiti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema Bakara 261, ukitoa shilingi moja ni sawasawa umepandikiza hindi moja. Hindi moja likatoa muhindi, ule muhindi kila mmoja ukawa una shuke saba, na kila shuke moja likawa lina mihindi punje punje mia punje mia. Kwa hiyo una 700. Kwa hiyo wale waliotoa shilingi 100 wana 700, waliotoa 1000 utajua mwenyewe idadi itakuwaje. Huu ni uchumi ambao Waislamu wengi hawautaki mpaka walazimishwe. Tena Mwenyezi Mungu anasema wallahu yudhaifu liman yasha, Mwenyezi Mungu hupata shia zaidi ya idadi hii yule ambaye anaonekana ana moyo wa kupigania dini. Wallahu wasi'un alim, Mungu tena ana nafasi na nafasi, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kuzikuza hizi sadaka zinazotolewa. Hii ni aya ya uchumi, ni aya za uchumi ambazo masahaba radhiallahu anhu walizifahamu. Uthman bin Affan radhiallahu anhu, inatokea vita vya Tabuk, vita vilivyokuwa vigumu mno, vigumu mno. Uthman bin Affan radhiallahu anhu anaandaa jeshi peke yake. Subhanallah, watu walijua jinsi gani unavyoweza kupata vizuri unapokuza uchumi wa dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, Sura Tauba aya 103, anamwambia Mtume khudh min amwalihim sadaqa, chukua kwa lazima, chukua kwa lazima. Uchumi wa dini ya Kiislamu unatakiwa uchangiwe kwa lazima. Khudh min amwalihim sadaqa, chukua zaka, chukua na sadaka. Tutahiruhum wa tuzakihim biha. Tafsiri hapa sio tutahiruhum wa tuzakihim, uwatakase na uwatakase, la, tutahiruhum, uwatakase wafutiwe madhambi, watuzakihim biha, uendeshe dini ya Mungu kwa mali hiyo. Tazkia ni kuendesha dini. Dini haiwezi kwenda kama uchumi ni mbovu, haiwezi kwenda. Khudh min amwalihim sadaqa, chukua zaka na pia chukua na sadaka. Tutahiruhum, watakase kwa zaka hizo ukichukua, Watuzakihim biha, halafu uendeshe dini kwa mali hizo za hao watu uliochukua. Wasali alaihim, lakini uwaombee wote wanaotoa, wote wanaotoa na waombewe dua. Kwa nini? Kwa sababu wanakuza uchumi wa dini, na suala la kukuza uchumi wa dini sio swala la kiari. Inna salataka sakanun lahum, kuwaombea dua wewe, dua yako ya mtume itawapa utulivu na mafanikio. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni msikivu sana na ni mjuzi wa wanaotoa sadaka. Hizi ni miongoni mwa aya zaidi ya 30 zinazozungumzia uchumi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuona umuhimu wa uchumi kwenye dini, aliweka taratibu mbalimbali. Zipo taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe, lakini Waislamu taratibu hizo tumekuwa hatuzitaki kabisa, wala hazifuatwi kabisa. Ni kwa nini Waislamu tumekuwa hatufati taratibu za uchumi wa Kiislamu, hatuzitaki? Ni kwa sababu Waislamu hatujajua uchumi wa Uislamu una kazi gani ndani ya Uislamu. Uchumi wa Uislamu ndani ya Uislamu una kazi 24. Uchumi wa Uislamu, uchumi ndani ya Uislamu una kazi 24. Naomba nitaje kama saba tu. Leo maimamu wa msikiti wanakula hela za msikiti pasina haki. Hatuziwii wasile kama kuna haki. Wamefikia baadhi ya maimamu kula hata michango ya bili za wafadhili wanaochanga umeme. Imamu anakula, hatimaye umeme unakata, maji yanakata. Kwa sababu leo Waislamu hatujui umuhimu wa uchumi ndani ya dini. Sasa chukua hizi saba. Ya kwanza, ad-difaa. Ad-difa'u, ulinzi. Ulinzi. Unaweza ukashangaa mali zinalindaje dini? Mali zinalinda vipi dini? Mali, uchumi wa dini. Dini ikiwa na uchumi, ad-difaa, uchumi unalinda dini, kwa sababu dini ni taasisi inayojitegemea, kwa sababu dini ina hukumu, dini ina adhabu, dini ina sheria, dini ina mwongozo. Kwa hiyo dini ikiwa na kipato, dini ikiwa na uchumi, dini inaweza ikalindwa. Leo hapa kuna watu wengi ukiwaambia kwa nini unachelewa sala, wanakwambia kazi bana. Kazi. Dini ikiwa na uchumi inaweza ikawaajiri. Ni kwa mfano, chukua marehemu shahid aliyekufa Gaddafi. Gaddafi aliweza kuulinda Uislamu wa Libya usitetereke katika nchi ambazo zilikuwa zina Uislamu wenye nguvu, moja ni Libya. Kwa nini? Kwa sababu Gaddafi alitumia uchumi wa nchi kwa ajili ya kuendeleza dini, kulinda. Leo wa Libya wanakimbia nchi, sio vita tu, uchumi umekuwa mbaya. Alifaa, ulinzi wa dini ni pesa. Ya pili, ijadul amali. Ijadul amali, kupatikana ajira. Dini ikiwa na uchumi, Watu wenye dini lazima watakuwa na ajira. Kwa mfano, nenda Bugando, waajiriwa wengi ni Wakristo na sio Waislamu. Kwa hiyo Waislamu wakiwa na hospitali kubwa, Waislamu wengi watapata ajira. Huu ndio ukweli, sio kama tunasema eti ni kubagua. Ndio ukweli. Waislamu wakiwa na mashule wakawatrain Waislamu kufundisha, matokeo yake ni kwamba watakuwepo walimu wengi Waislamu. Huu ndio ukweli. Kama ilivyo madhehebu nyingine, ikiwa na shule zake, walimu wengi wanakuwa ni wa madhehebu hiyo. Huu ndio ukweli. Ijadul amal, kupatikana ajira. Leo akina sungusungu wanahangaika kusafiri huku na kule, kwa sababu hatujapata ajira ndani ya dini. Tungepata ajira, kaa hapo. Na ngapi wewe? Tunakupa nusu ya hizo, fundisha. Tungekaa? Huwezi kukaa kwa sababu huwezi kupata ajira ndani ya dini. Vinginevyo nianze kuvunja masanduku ya msikiti. Ijadul amal. Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu anakufa siku ya Jumatatu, anazikwa siku ya Jumatano. Riwaya nyingine inasema alizikwa Alhamisi. Abu Bakari Siddiqi Ijumaa, Alhamisi anabeba nguo anapeleka sokoni, anakutana na Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Wapi? Anamwambia sokoni, kwenye kazi. Sasa ofisini atakaa nani? Akawaambia, mlinichagua mkijua mimi nina nini na familia nyuma yangu. Ali bin Abi Talib akamwambia nimekuelewa. Akaenda akamfuata Umar bin Khattab akamwambia ninakuhitaji msikitini. Abdullah bin Auf njoo msikitini. Uthman bin Affan njoo msikitini. Kuna nini? Nimekutana na Amirul Mu'minin, Khalifatu Rasulullah, anaenda kufanya biashara kama alivyo. Biashara ni halali, haizuiliwi kuwa shekhe ukawa na duka, kuwa na shekhe ukawa na express, haizuiliwi. Lakini kwa wakati gani unafanya kazi ya dini na wakati gani unafanya kazi ya familia? Wakajadili tufanyeje, wakamwambia tumwekee dirham 500 huyu, dirham 500 apewe kama posho yake ya mwisho wa mwezi. Baada ya magharibi wanamwita, wanamwambia sisi tunataka ukae, tumekuandalia posho ya 500. Ndipo ilipokuwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akakaa. Vitu vya namna hii, Mtume sallallahu alikuwa mfanya biashara, lakini walipokea akina Abdullah bin Auf wanaambia sala, tupe biashara yako utuambie, tukuzungushie, ukae ufanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijadul amal. Leo mashaka wengi mnatutuhumu washirikina, hakuna kazi ndani ya dini, unafanyaje? Hauambiwi ufanye ushirikina, lakini ndio hivyo, ndio hivyo. Unapita kwa shekhe wako akufundisha ikhlasi 11, ukisoma hivi utapata hivi, unaongea kwenye ikhlasi kwa sababu upande wa pili hakuna kitu. Ijadul amal. Uislamu ukiwa una uchumi, angalia wakati wa Umar bin Khattabi radhiallahu anhu, Uislamu ulishamiri kwa sababu aliweka utaratibu wa kukusanya mapato ya kutosha, mapato ya kutosha, watu wakawa wanalipwa mishahara, nalipwa watu mishahara. Adifaa, ulinzi. Ya pili kupatikana kazi, lakini ya tatu kiwamul hayati din, kiwamul hayati din, kusimamisha uhai wa dini. Kiwamu hayati dini ni nguzo, uchumi ni nguzo unaosimamisha uhai wa dini. Leo Uislamu unaonekana haupo duniani, haupo. Leo tunasikia mlima wa Ibanda, kuna wenzetu wanateremsha maghorofa tena hapo, Uislamu haupo. Tumekalia kupigania tu imamu, nyumba za wakfu mbili tatu, hapo Uislamu hauonekani. Leo watu wanafungua showrooms Uislamu haupo. Kiwamu hayati dini, mali, Uislamu mali ndiyo nguzo ya uhai wa dini. Leo nchi za wenzetu kule, nenda Nigeria, Algeria, nenda Tunisia, hawana shida ya kutafuta mahujaji wenye pesa, wana shida kutafuta watu waende hija. Hawawatafuti Sheikh Musa, bwana wewe una nani bwana, unaonaje uweke kidogo kidogo alafu ende hija. Hawatafuti watu watoe pesa waende hija, bali wanawatafuta watu wenye utayari wa kwenda hija. Nenda hija uone ndege zinazotoka Nigeria zinazoingia pale. Uislamu wamejenga uchumi, wanapeleka watu kwa watu. Leo bado watu wanatoa pesa zao kwenda haji, lakini bado kuna taasisi mgogoro. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kiwamu hayati dini, hakuna uhai, hakuna nguzo za kuweka uhai wa dini. Wale watu waliokwenda hija 2008 wakienda leo wataona ile haramu sio hiyo 2008. Leo watu wamekuwa wanaweza kupanda juu kwa malifti. Leo hami na kivuli zimewekwa harufu zinazovuka na kuvalika. Kwa sababu ya nini? Uchumi. Uchumi. Leo nenda Mina, watu wanapiga viguzo kwa kupanda kwa lifti. Uchumi. Kiwamu hayati dini. Waislamu hatuyajui haya, ndiyo maana tumekuwa tunachezea chezea uchumi. Hiyo ni faida ya tatu. Faida nne, aljihad, kupigana jihadi. Mtapiganaje hamna uchumi? Mtapigana vipi? Aljihad, jihadi. Jihadi inahitaji watu wawe nazo. Hii inaeleweka. Lakini pia faida nyingine inayokuja, at-taaminu. Kuna kitu kinaitwa at-taaminu, bima, insurance, bima. Uislamu ni lazima uwe na bima kwa watu wake. Na hii Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amrehemu, ndio maana akaitwa Al-Faruq. Ni mtu ambaye alileta tofauti kubwa sana katika dini. Aliweka bima, at-ta'min, bima. Anatokea kiongozi anaenda kwenye jambo la dini, amepata ajali, amepata tatizo, Uislamu unaendesha maisha yake mpaka atakapokufa. Nani anaweza kufanya haya leo? Uislamu gani unaweza kufanya hivyo leo? Uislamu pesa zipo, Waislamu miradi wanayo, lakini uchumi uko wapi? At-ta'min. Na tunapozungumza taamini, sio kwa kiongozi aliyepata jeraha peke yake, la, kwa wajane, aramili, wajane. Uislamu unaruhusiwa kusimamia maisha ya wajane, wajane ambao wanajitokeza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo imekuwa mpaka tunadi msikitini, Sheikh Musa asimame, jamani, mke wa marehemu aliyokuwa bilali wetu amejinjikiwa hela za mtaji. Hili ni suala, ni msiba katika dini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na huu mfano nililia sana siku nilipofika nyumbani, nililia kweli kweli, kwa sababu nikajua huu ni mfano, nikifa na mimi utakuja siku moja msikitini, huyu ni mtoto wa sungusungu amekosa school fees 600,000. Uislamu unatakiwa uwe na al-iqtisadi, uchumi, nguvu ambao Uislamu umepoteza. Hata amini, lazima kuwe na bima. Leo kijana wetu anatuadhinia, anatuita, ana kiti, akipata tatizo huyu bwana anatakiwa aangaliwe. Lakini leo angalia, marehemu Saidi Khairallah amepata tatizo tu hapo nyumbani kwake, ilikuwaje?
At-ta'min, kuwa na mali kuna faida ya ta'min, bima, kuangalia wajane. Sio hivyo tu, lilladhina yuriduna ziwaja, pia faida ya kuwa na bima ni kuangalia wale wote ambao wanaotaka kuoa lakini hawana uwezo wa kufanyaje, wa kuoa. Hili ndilo Gaddafi alisimamia katika mambo yake katika nchi yake. Kijana ambaye kafika umri wa kuoa, hana uwezo wa kuoa, alikuwa anamwozesha, anampa na nyumba, anapewa na mtaji. Hii ni kazi ya Uislamu. Mtu mmoja anakwenda kwa Mtume Muhammad sasa, anambia ya Rasulullah, mimi unaniona, si unaniona hivi nilivyo eh? Sasa nimeshashindwa kujizuia Rasulullah, unasemaje? Unaniambiaje? Si ulisema tufunge, nimeshindwa. Rasulullah anambia sasa, hebu angalia, angalia. Kijana anapita pita, anaambia nimeshaona. Wapi? Kwa fulani. Anaambia mwite. Anaambia Uislamu nataka kumpa mke, unasemaje? Nataka kumpa mke. Pigwa mke, anapigwa na hela. Ataamini. Leo vijana tunawalaumu bure, tunawalaumu bure. Tunaye kijana wetu hapa anatukusanyia sadaka, hadi hata sentano, hana mke, barobaro. Ungekuwa kuna iktisadi uchumi, anapigwa mke, anapewa na nyumba ya kuishi miaka 2 ujitegemee. Ungeona jinsi Uislamu unapokwenda. Faida ya taamini, bima. Hapo hapo taamini lilqurai, bima kwa wale wasomi. Leo tusingesumbuka, tusingesumbuka leo. Tunaangalia, tunao kijana wetu hapa Saidi, kijana mwenye sauti nzuri, anasoma Qur'ani vizuri, anaadhini vizuri. Leo mama yake anahangaika, lakini kulikuwa na iktisad, kulikuwa kuna chumo uchumi, tunampeleka chuo, tunampa malengo, anatoka chuo, tunamkabidhi binti, kama msikitini. Fanya famasi yako, fanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Ungeona kama vijana hawafanyi. Na hivi ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi alivyofanya. Anawachukua vijana kama Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal radhiallahu anhu ameanza kuwa ni kiongozi ndani ya Al-Kaaba. Mufti wa kwanza Mwanza ni Muadh bin Jabal, kijana mwenye umri wa miaka 28. Mtume anamkabidhi Maka, anamwambia kaa Maka, kula, kulala juu ya Uislamu, fanya kazi ya Uislamu. Taamini. Leo Waislamu uchumi tunauchezea. Nakuta msikiti una maduka 80 na haijulikani pesa zinakwenda wapi. Tujitahadhari. Kama muda utakuwepo nitatoa hadithi moja huko. Mwenyezi Mungu anatangaza vita na mtu anayekula mali za Uislamu. Vita hiyo ni faida ya kuwa na uchumi ambao Waislamu hatuijui. Faida nyingine arrahaba. Faida nyingine ya sita, arrahabatu, utisho. Utisho. Leo Uislamu hautishi, hautishi, kwa sababu mnaalikwa kama leo pale kwenda bungeni, wanaalikwa watu tofauti tofauti. Shekhe anakwenda na daladala, yaani shekhe njia ya kuingilia bungeni haijui ametokea njia gani, sababu shekhe hajulikani ana usafiri wa aina gani. Padri anatisha, padri anatisha, shekhe hatishi. Na hawa ni watu wawili tofauti kwenye makamu ya Allah subhanahu, wawili tofauti. Shekhe hatishi na waumini wala hawajali shekhe wao anakwenda kwa usafiri gani. Mtume sallallahu anasema katika uchumi, angalia uchumi. Mtume anasema arba min saada, mambo mane ni maendeleo. Angalia uchumi wa Kiislamu jinsi ulivyo. Arba min saada, mambo mane ni maendeleo. Imraatu saliha, uwe na mwanamke mzuri. Walbaitu wasia, uwe na nyumba na nafasi. Walmarkabu hania, uwe na kipandwa kizuri. Waljaru saliha, pia umsaidie jirani yake aishi vizuri kama unavyoishi wewe. Unaona kimetajwa gani kipandwa shekhe?
Shekhe awe hatana kabaskeli kasikopiga pancha pancha. Huu ndio uchumi wa dini. Lakini leo wala watu wajiulize, na wao wako mbele kumcheka shekhe. Wako watu walimcheka shekhe wao mpaka tukataka kupigana ngumi, kwamba shekhe kaenda mahala kofia haijafuliwa, walicheka. Unamcheka yeye, wajicheka wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu mpaka wa mavazi, ashabu libasi Rasulillah. Wako watu wanashughulikia mavazi ya mtume tu, ashabu alhidha, wako watu wanashughulikia viatu vya mtume tu, ashabu rikab, wako watu wanashughulikia kipandwa, mtume akapanda kipandwa gani? Watu wanaratibu, unaenda kwa sehemu fulani, mnyama fulani, mpaka mtume aseme anapenda fulani, na wanyama wa mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa na majina, hakika amwita njoo, kama jinsi alivyo magari na majina. Vipando vya mtume sallallahu alaihi wasallam vilikuwa vina majina. Soma kitabu kinaitwa Shajaratun Nabii Muhammad, mti unaozungumza mtume, utakuta wanyama wa mtume walikuwa na majina. Walikuwepo watu mpaka vinyozi, shuara Rasulullah, vinyozi wa kumnyoa Mtume Muhammad, wanajua mitindo aipendayo Mtume Muhammad sasa. Na akimaliza kunyoa anamuuliza nifanyeje nywele? Aidha mtume ataambiwa wagawie sahaba zangu au ziziki. Leo ni nani anaangalia haya katika Uislamu? Nani anaangalia? Sheikh akichelewa msikiti utapiga simu sana. Sheikh, mbona hatukuoni? Umempelekea usafiri wewe? Sheikh Fataki anakuja kuhutubu anatoka Nyegezi kuja hapa Mashauri. Waislamu wala hawaangalii. Watamwangalia, mashaallah, hotuba yako nzuri, mashaallah. Na kujaje? Arahaba. Kuwa na uchumi ni kutisha. Kutisha. Leo Waislamu hawatishi. Sheikh Musa hana ofisi. Msikiti kama huu hauna ofisi ya Sheikh. Msiba. Wilaya, ofisi ya msikiti ndio inakuwa ofisi ya wilaya. Msiba. Araba. Uislamu lazima utishe. Tukiwa na uchumi, uchumi unatisha. Eh? Lakini faida ya mwisho katika hizo nimesema faida zio karibu 20 na nataja saba. Ya saba, taharimu mawaridi alkasabi alkhabith. Taharimu mawaridi alkasabi alkhabithi, kuziwia vyanzo vya machumo ya haramu. Taharimu mawaridi alkasabi alkhabithi, taharimu mawaridi alkasabi alkhabithi, kuziwia vyanzo vya machumo ya haramu. Leo Uislamu ungekuwa na pesa, ungewakopesha Waislamu bila nini? Bila riba. Na haya Gaddafi akiyafanya, Gaddafi akiyafanya, nakopesha mtu bila riba. Tutakuwa na benki za Kiislamu. Lakini unaziwiaje mapato ya haramu wakati wewe taasisi yako haina uwezo? Utakaa utawalaumu watu wako mpaka kiama kitasimama. Lakini Uislamu ungelikuwa na uchumi, tungekopeshana. Unataka ngapi bwana? Nataka milioni 10. Lini unarudisha? Andika hapo. Mdhamini wako nani? Unadhamini nini? Naandika, mdhamini wangu mimi imamu wa msikiti, anakuja anajikomiti na saini, anahamia, anatupa na picha, naweka hapo. Hivyo Uislamu uko hivyo. Na haya ni masomo ya Uislamu, lazima yawe na hotuba za lazima. Tuambiane, na uchumi wa dini unakwenda mpaka nyumbani kwako wewe, mpaka nyumbani kwako wewe, sio unatumia hela ovyo ovyo tu. Uchumi unajali mpaka familia yako wewe. Uchumi wa Kiislamu unakwenda mpaka huko. Khairukum khairukum liiyali, tumesema mbora wenu ni mbora wenu kwa familia yake. Wa ana khairukum liiyali, na mimi ni mbora kwa familia yangu. Uchumi mpaka kwenye familia yako, unakula kulaje, unalalaje, unatumiaje maji? Hizi ni katika faida.
Sasa nitaje ni kwa nini Waislamu tumefeli? Ni kwa nini tumefeli? Sababu za kufeli ziko nyingi, nitaje sita. Kawaida ya hutuba, hutuba huwa inamgusa yoyote, mwema inamgusa na aliye muovu pia inamgusa. Kwa hiyo ukisema kasemwa fulani, kama inamgusa ni kweli kasemwa yeye. Tena Mwenyezi Mungu anazungumza Subhanahu wa Ta'ala kwenye Sura Nisa aya 66. Zingatia hiyo, Sura Nisa aya 66. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi, kama watu wangekuwa wanatekeleza yale wanayopewa mawaidha, lakana khairan lahum, ingekuwa khairi wa ashadda tathbita, na ungeweza kufuata dini vizuri. Hatutaki leo kuambiwa, hatutaki kuambiwa. Kama umeambiwa vibaya, pokea kwanza ujumbe, alafu utakasirika baadaye kwa kuambiwa vibaya. Lakini kama ni kuambiwa vibaya, umeambiwa hadharani. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishaambiwa hadharani zaidi ya miaka 1400 na kaambiwa na Mwenyezi Mungu, mpaka leo tunasoma abasa watawala anjaahum ama, anaambiwa mtume, anakosolewa hadharani, ya ayuha nabii la tabtaghi mardata azwaji, usifuate tu unavyotaka wewe. Vipi wewe? Alishaambiwa Mtume Muhammad, alishaambiwa Nabii Nuhu, wewe Nuhu, wewe mtoto wako huyo hanikubali mimi, lakini inaonekana bado unambembeleza bembeleza, eh? Akamwambia wala takun minal jahilina, utakuwa mjinga wewe. Natakiwa kuambiana, man raa minkum almunkara falyughayyirhu kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Hizi ni kazi tumepewa, lazima tuambiane. Uchumi wa Kiislamu haupo kabisa. Nikisema haupo, kama upo hufanyi kazi, haupo. Sasa sababu za Waislamu kushindwa nazitaja chache, na ukizifuatilia zote ni kweli. Ya kwanza, idha'atul mabda'i, idha'atu almabda'i mali. Sababu ya kushindwa kukuza uchumi wa dini, sababu ya kwanza, idha'atul mabda'i mali, ni kupoteza vyanzo vya uchumi. Waislamu tumekuwa tuna tabia ya kuviteketeza vyanzo vya uchumi, idha'atul mabda'i mali. Kwa mfano, Waislamu walikuwa na hospitali za BAKWATA, kilikuwa ni chanzo cha uchumi, lakini ukiuliza leo huwezi kujua kimeenda wapi, kimeishia wapi. Waislamu wanayo maeneo wanakodisha, lakini ukiangalia mikataba yake bomu, ni vyanzo hivyo. Waislamu wana nyumba za wakfu, pita mjini ukaangalie misikiti na nyumba za wakfu, lakini tuna tatizo idhaatu mabda'i mali, tunaharibu vyanzo vya uchumi. Hizo nyumba zimekuwa ni za watu wachache. Mtu anafiwa mjini, yuko mjini, baba yake anakufa mjini, baba yake alikuwa na maghorofa mjini, karithi mali ya baba yake mjini, eti hawezi kukaa kwenye nyumba za urithi, anaenda kukaa kwenye nyumba ya wakfu. Badala ya nyumba hiyo wangekaa watu wengine wenye shida. Huu pia ni msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sababu ya kwanza ya kuharibu uchumi ni hiyo. Sababu ya pili, isnadul qiwamati ila ghairi ahlihi, Isnadu alqiwamati ala ghairi ahlihi ila ghairi ahlihi, isnadu alqiwamati ila ghairi ahlihi, wamepewa kusimamia mali za Uislamu ambao hawastahiki kusimamia, hawana sifa ya usimamizi. Hii ni kupoteza vyanzo vya uchumi. Isnadu alqiwamati ila ghairi ahlihi, kuchukua mamlaka kuwapa kusimamia ambao hawana haki ya usimamizi, hawana sifa, hawana ghera ya dini, hawana uchungu wa dini, hawana hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa Mwenyezi Mungu amekemea sana kwenye Qur'ani, alisema wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu, ni aya, msiwape watu wapuuzi kusimamia mali. Hii ni aya. Kwa hiyo tumechukua mali za Waislamu, wamepewa viongozi hivi, wapigaji, lazima uchumi wa Kiislamu usambaratike na huwezi kusimama. Waislamu wana machinjio, Waislamu wanamiliki kuchinja. Kuchinja hivi, mnaelewa? Kichwa kimoja cha ng'ombe akichinjwa kimoja chwa, Uislamu unapata hela ngapi? Dar es Salaam wachinjwa ng'ombe 1000 kwa siku, 1000. Arusha ng'ombe 1000, au 1000 wachinjwa na Waislamu hivyo eh? Mbeya ng'ombe 1000, mwenye kubisha nifuate. Ng'ombe 1000 kama itakuwa dini inapata 500, tufanye 500 tu mara 1000 mara siku 6 za wiki mara 4 ya mwezi mara 12 ya mwaka, hela ngapi? Uislamu unakuwaje maskini? Tufanye ng'ombe 3000 tu, ng'ombe 3000, fanya 500 mara 3000, hiyo ni siku moja. Fanya mara wiki, Jumatatu mpaka Jumamosi, hiyo ni 6. Fanya mara 4 ya wiki 4, fanya mara miezi 12, hela ngapi hizo? Idhaatu mabda imani, tumepoteza vyanzo. Halafu mtu anasimama Allahu akbar, iyyaka na'budu wa iyyaka. Ni Mungu wako wa kuchezea huyo. Unaharibu dini, alafu unakuja kumwambia Mungu, mimi kwa kweli nakuabudu mno wewe. Haya mambo yanaumiza sana ukiyazungumza, lakini ni lazima yazungumzwe, tena kwa hotuba ndefu za kuchokesha, kwa sababu hayazungumzwi. Kwa hiyo sababu ya pili ni kwamba Waislamu tumeshindwa kusimamia uchumi wa Kiislamu kwa sababu tumechukua mamlaka kusimamia mali, tumewapa watu ambao hawastahili kufanyaje? Kusimamia. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Akipewa jambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akipewa jambo kusimamia mtu ambaye hastahiki, subirini kuangamia, subirini maumivu. Hiyo ni sababu inatufanya tushindwe kuendelea. Sababu ya pili. Sababu ya tatu, Waislamu tumekushindwa kujua hivi, alharbu al-iqtisadi ashaddu fatkan, alharbu al-iqtisadiya, iko hivyo sahihi yake, alharbu al-iqtisadiya ashaddu fatkan, vita ya kiuchumi ina mapambano makali zaidi kuliko vita ya mtu na mtu. Waislamu hatulijui hili, ndio maana tunaona uchumi ni kitu cha kawaida. Leo unasikia Marekani duniani ana haha, anapigania nini? Anapigania uchumi tu. Leo Marekani anagombanisha nchi na nchi kukusudia nini? Uchumi tu. Mrusi na Marekani wanashindana nini? Uchumi tu. Waislamu hatujui kama vita ya uchumi ni vita kali kuliko kupigana mtu na mtu.
Tumebweteka wenzetu. Nataka niwaambieni Waislamu, baada ya miaka 50 tutakuwa ni waajiriwa wa watu wengine. Baada ya miaka 50 Waislamu tutakuwa tunaajiriwa na watu wengine. Wao wameelewa kwamba vita ya uchumi ni mapambano makali, wanaandaa chuo. Tumeshindwa kuelewa. Lakini sababu ya nne, Waislamu tumeshindwa kuelewa kwamba kullama tala al-ajalu zada thaman, kullama tala al-ajalu zada thamanu, kullama tala ajalu zada thamanu. Kila miaka inapozidi kusonga mbele, thamani ya maisha inafanyaje? Inapanda. Mimi nimekwenda hija kwa thamani ya milioni 5. Aliyekwenda mwaka wangu baadaye milioni 6,400,000. Aliyekwenda mwaka wangu baadaye milioni 6,900,000. Tumeshindwa kujua kullama tala al-ajalu zada thaman, kila muda unapozidi kwenda gharama ya maisha inafanyaje? Inapanda, inapanda. Mimi nina nanja cha nyumba 89 kwa shilingi 89,000 Kilima Hewa. Leo utanunua wapi shilingi 89,000 Kilima Hewa? Unapata kiwanja wapi? Waislamu tumeshindwa kuelewa kama hatuwezi kuwekeza kwenye majengo sasa hivi na uchumi ndio huu, miaka ijayo hatutajenga. Lakini sababu nyingine tumepuuza uchumi kwa sababu faqdanu adhamirul haq, faqdanu dhamirul haq, tumekosa dhamira ya kweli. Waislamu hatuna dhamira ya kweli kwenye Uislamu wetu, hatuna dhamira ya kweli. Wazee wetu, wazazi wetu walikuwa na dhamira ya kweli, na ndio maana walikuwa wanaweza kujitolea majumba yao yaingie kupigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazee wetu, angalia mjini huu, watu wametoa wakfu nyumba katikati ya mji, wakfu lillah. Leo wamekuja watu wamekuja kufanya wakfu kwamba ni mali ya mtu, anakula anaweka mfukoni kwake. Hiyo ni sababu ya tano, tumeshindwa kutekeleza uchumi kwa sababu faqadanu dhamiri haqi, hatuna dhamira ya kweli kwenye Uislamu. Hata baadhi ya viongozi tunawajua wamechukua baadhi ya maduka ya misikiti kuwa ni mali zao binafsi. Hii ni kukosa dhamira ya kweli kwenye dini. Lakini katika sababu ya tano, sababu ya sita, indirasu rahabati min Allah, indirasu rahabati min Allah. Tumekuwa hatuna hofu ya Mungu kabisa, hatuna hofu ya Mungu kabisa. Yako mengi ya kuendelea, lakini muda ni mrefu. Hutuba za namna hii zinatia uchungu kuona Uislamu tuliokuta wazazi wetu, si tumekuta kuna Muslim schools na zinafanya vizuri. Leo eti shule za Kiislamu ndio zinaburuza mkia, ila chache za kuhesabu, chache. Indirasu rahabat min Allah, hatuna hofu ya Mungu kabisa. Hatujui siku ya Kiyama tukishafufuliwa, mtu hawezi kuinua mguu wake alipo mpaka ajibu maswali manne. Na wanachuoni ndio wanasema hadithi nyingine maswali matano, unatakiwa uulize kipato ulichokipata umekipataje na umekitumiaje, kabla hujafika kwenye uwanja wa hesabu. Sasa hao wanaokula mali za Kiislamu wajiandae kuja kujibu. Wallahu Subhanahu wa ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailin: fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qad a'adha min aqaidi alim: idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habatin wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un 'alim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati al-hakim. Ya'murukum Allahu bima amarakum min ta'ati fa'tinuhu wa yanhaakum Allahu bima nahakum Allahu min ma'siyati fala ta'suhu. Wa arjuni wa lakum alladhina ma 'inda Allahi ta'ala fas'aluhu fastaghfiruhu innahu huwal barrul rahim.